Hello dear friends, welcome again to my channel is me Teacher D. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Leo tarehe 18 tuna tangazo la ajira kutoka taasisi kuu tatu za serikali. Na actually sitaweza kusoma nafasi zote, lakini ninataka ni kuinform tu kwamba kuna nafasi za ajira kutoka chuo taasisi au tunasema Dar es Salaam Institute of Technology DIT, kutoka chuo cha DIT, lakini kuna nafasi za ajira kutoka VETA, lakini pia kuna nafasi za ajira kutoka Baraza la Mitihani la Taifa yani NECTA. Na ziko nafasi mbalimbali ambazo zimeainishwa. Kwa mfano kwa upande wa DIT hapa kuna nafasi ya assistant lecturer upande wa oil na gas engineering, lakini pia kuna nafasi upande wa tutorial assistant na upande wa biomedical engineering, posti ziko tatu, na nafasi nyingi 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 za assistant lecturer zipo zimeainishwa katika tangazo hili upande wa chuo cha DIT. Lakini ukiachana na DIT ambapo nimesema sitaweza kusoma nafasi zote kwa sababu peji ni nyingi. Kuna nafasi ambazo zipo upande wa NECTA. NECTA wanahitaji ma examination officer, mfano upande wa Chinese language subject wanahitaji ma examination officer upande wa French language subject na watu mbalimbali, especially ma examination officers wa masomo mbalimbali. Lakini ukiachana hiyo, kuna nafasi ambazo ziko upande wa VETA. VETA pia wanahitaji ma tutorial na watu mbalimbali ambao wanaweza kufundisha, wanahitaji ma vocational tutorial na watu mbalimbali ambao wana sifa hizo. Sasa cha msingi ambacho tutakachokifanya mimi, ili tangazo nitaweka linki ya hii PDF ili uweze kuidownload. Ukidownload hii PDF utaweza kusoma hatua kwa hatua kila tangazo, kila ajira au kila nafasi ambayo imeainishwa utaiona pale. Kuna nafasi zaidi ya 165 ambazo zimeainishwa hapo kutoka hizi taasisi kuu tatu. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya ni kudownload na kuangalia sifa na qualifications ambazo kama wewe unazo uweze kuomba. Lakini cha muhimu ambacho ningependa nikisisitize ni kwamba tangazo hili lina deadline na lina guidance zake. Kwanza unatakiwa ili tangazo mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 30 mwezi huu 2024, na maombi haya yanatumwa kupitia mfumo wa Ajira Portal. Lakini kuna hizi ambazo zinaitwa general condition ambazo kabla hujatuma maombi hakikisha umezizingatia. Kwa mfano masuala ya umri na masuala ya vyeti na vitu vingine lazima uhakikishe viko sawa. Kama utakuwa na swali au una changamoto yoyote unaweza ukaniandikia kwenye comment hapo, lakini nasisitiza ili tangazo nitaliweka kwenye description hapo ili uweze kudownload na kuweza kuaccess hizi ajira. Thanks for watching. See you next time with me Teacher D. Bye bye.